Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nitambulishe katika utangulizi. Sasa hizi ni kipindi cha utangulizi. Kipindi cha utangulizi. Ninawakaribisha wote katika semina yetu ya Nyayo za Kristo. Bila shaka kila mtu amepata kitabu cha namba 1 katika kozi yetu ambayo tunaifundisha semina. Tuna vitabu vinne, Nyayo za Kristo, na naomba ufungue kabisa kwa ukurasa namba 4, kuna utangulizi hapo. Lakini kama nilivyotambulisha vizuri tayari ratiba ya leo na kuendelea kesho mpaka Ijumaa, siku 5 za semina wiki hii. Tuna ratiba inasema semina ya Nyayo za Kristo leo tarehe 21 mwezi wa 10 hadi tarehe 25 ambayo itakuwa ni Ijumaa mwezi wa 10. Kusudi letu ni kwamba tujifunze kozi yote Nyayo za Kristo. Kwanza kabisa nitambulishe jina la mradi, jina la shule. Jina ni Maji ya Uzima. Maji ya Uzima, ukifungua Biblia zenu Ufunuo 22 mstari wa 17. Ufunuo 22 mstari wa 17. Tunaenda kuhitimisha sasa Agano Jipya, au tuseme Biblia nzima. Na baada ya ufunuo na kumfunua Yesu Kristo kwetu katika kitabu hicho, inasema kwanza kuanzia mstari wa 16, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyie mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzawa wa Daudi, ile nyota yenye kushangaa ya asubuhi. Samahani, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Yesu hapa anasema, anajitambulisha. Alafu kuna kitu cha ajabu anachosema katika mstari unaofuata, kitu kinachomhusu Mungu na sisi, ikiwa wewe ni miongoni mwa watakatifu, yani bibi harusi. Amina, kanisa la Mungu, wale watu wa kweli wa Mungu. Popote pale unaposali, na wewe umeamini na wewe ni sehemu ya kanisa, wewe ni bibi harusi. Anasema hivi 17, Roho, herufi kubwa R, sawa, Roho Mungu, yani Roho Mtakatifu, na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na njaa, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Mungu anawalika watu, na bibi harusi watakatifu wake Mungu, wale watu wa kanisa lake wanaalika, wanasema njoo. Amen. Mtu gani anastahili kusema njoo na unywe maji ya uzima? Kila mtu anayesikia. Kama wewe umesikia moyoni na umeitika kwa wito huo wa kuja na kunywa katika maji ya uzima, umesikia, basi na wewe pia umekuwa ni mwakilishi. Amen. Wewe sasa umepata kitu, umekabidhiwa, sasa unapaswa kupeleka kwa mtu mwingine, kukabidhi kwa mwingine, kumwalika mwingine, naye aseme njoo.
Inatakiwa kuna vigezo hapo. Unapaswa kuwa bibi harusi, unapaswa kuwa yule ambaye alisikia, na pia atakayekuja anapaswa kuwa mwenye kiu. Anapaswa kuwa yule anayetaka ayatwae maji ya uzima. Maji ya uzima, tukitumia mfano wa Yesu aliyotumia pale kwa Samaria kisimani pale katika Yohana sura ya 4, tunaweza kutambua kwamba maji ya uzima ni neno la Mungu. Neno la Mungu linapatikana hapa kwa kusoma, lakini neno la Mungu ni zaidi ya neno hili. Bahati nzuri au mbaya, tunapofafanua maandiko, tunapoandika kozi zetu, masomo, tunakutumia ulipo unasoma neno. Na hili kitabu kinakupeleka katika neno. Sawa, hapa ni mwandishi ameandika, lakini kitabu kinakupeleka katika neno la Mungu takatifu. Tofauti na mwandishi wa kitabu, tofauti na sisi kama shirika au sisi kama walimu. Hata mhubiri, hata mchungaji, hata mwalimu akisimama hapa anafundisha, mimi ni mwanadamu, naweza nikakosea. Tunaamini kwamba wote ambao watasimama ni watakatifu ambao wanaye Roho Mtakatifu ndani, wanaweza kufafanua, lakini pia mimi ni mwanadamu, ninaweza kukosea. Lakini ambapo hatuwezi kupata makosa ni neno la Mungu. Amen. Neno la Mungu halina makosa. Lakini neno la Mungu ni zaidi ya maandishi, zaidi ya kitabu, zaidi ya wino na karatasi, zaidi ya ujuzi. Sio tu wewe peke yako, hata wewe ni mwanafunzi mzuri sana ambaye anajitoa, anajitahidi, anashika kitabu kila siku, unajiendeleza kwa kozi zetu. Unaweza bado kwa bidii zote hizo kukosa neno la Mungu. Hata kama unasoma sana Biblia hii unafungua, unaweza bado kukosa neno la Mungu. Amina. Maji ya uzima, neno la Mungu ni zaidi ya wino na karatasi, zaidi ya elimu. Wengine wamekuwa wasomi sana katika vyuo vya Biblia. Juzi nilikuwa na mtu ananionyesha vyeti vyake vya Biblia, amesoma karibu shule 4. Amepata vyeti na diploma vingi, amesoma sehemu nyingi. Lakini hizi sifa peke yake haziwezi kukusaidia. Labda wewe unakuja hapa unataka cheti. Wengine tunao, niseme wazi, wengi tu. Wengine tunao wengi wanafunzi ambao wanataka cheti cha kusoma Biblia ili waende kujitambulisha. Mimi nastahili, mimi naweza, mimi na elimu. Haya yote yanaonyesha kitu ulichoweka hapa. Na tunaamini ukiweka kitu katika akili inaweza ikafanya kazi kiroho. Ndio kusudi letu. Sio tu kwamba upate cheti kuonyesha ulichoweka hapa. Tunataka sasa yaweze kushuka na kukubadilisha maisha. Tunataka unaposoma neno uwe unamsikia Roho Mtakatifu anasema nini katika maisha yako wewe. Jina la Bwana ibarikiwe. Mbona tuko kimya sana? Tusishangae. Cheti unapewa ni haki yako, ni vizuri, wala haina dhambi, wala haina kosa, haina shida. Lakini cheti hicho kinaweza kuwa takataka mbinguni. Mmeniamini vizuri? Wanadamu watakuamini sana kulingana na cheti, lakini Mungu anaangalia, je, huyu amepokea neno pana zaidi ya hii? Ina maana neno la Mungu ni taarifa zote ya Mungu. Neno la Mungu linakuja kupitia Biblia, sawa? Neno la Mungu linakuja kupitia Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linakuja kupitia mamlaka pia ya mkusanyiko. Kusanyiko la kanisa, watu wanapofahamiana, wanaposaidiana, wanapojengana katika neno, kuna nguvu fulani inayotembea pale kuliko wewe peke yako kukaa nyumbani na kuongeza tu ujuzi.
Unajivunia kwa ujaa, nimesoma sana, nimebobea katika neno. Kwa hiyo kusudi lingine la kukusanyika hivi ni kwamba uso kwa uso tukiwe tumekusanyika kimwili, tunaamini kuna nguvu ya Mungu. Neno lingine linafika zaidi ya tu na karatasi na wino. Amen. Kuna ushirika fulani inayotokea. Roho Mtakatifu anamtumia mhubiri, anamtumia mwalimu, anatumia sawa karatasi na wino pia, na Roho Mtakatifu anasema neno kwa upana zaidi, na hasa katika makanisa yenu. Amen. Ndio muhimu kupanda na makanisa. Katika makanisa tunafahamiana sio tu wiki moja, miezi na miaka kuendelea, tunafahamiana, tunajengana, tunakuwa wazi, tunakuwa na ushirika kamili zaidi. Wanataka nihimize hilo. Ukifungua kitabu hapo Utangulizi, utaona ukurasa wa 4 na 5. Huyu mwandishi anasema amewahi kupata shida sana akifanya huduma kwamba bibi kizee siku moja, naamini ni zaidi ya hiyo siku moja, lakini anatumia mfano mzuri sana hapo. Siku moja bibi kizee akanyosha kidole akasema, sasa tutawezaje kujua ukweli? Mara tunao wa mashahidi wa Yehova wanapita hapa, mara hao Mormon, sijui kama Mormon hapo wako hapa, nafikiri wako sehemu zingine hapa Tabora sijajua, Mbeya hatuko nao sana. Wanapita hapa watu wa kila aina, mara wa Roma, mara wa Pentekoste. Nimtambulishe vizuri zaidi huyo mwandishi. Ukiangalia kurasa namba 1, nasema kitabu kimeandikwa na Pablo Yoder. Pablo Yoder ninamfahamu kiasi, sijawahi kuishi naye. Sidhani kama nimewahi kukutana naye, lakini nimewahi kusikia akihubiri kupitia recording mbalimbali, lakini sana sana nimewahi kusoma vitabu vyake vingi. Ameandika vitabu vingi, na nilipokuwa kijana mdogo nilisikia sana habari zake kupitia taarifa alizoandika na huduma anazofanya. Ni mtu ambaye ametumika sana katika nchi za huko Amerika katikati hapo, sio Marekani kama Marekani, nchi za kusini huko ambapo tuseme maisha, tamaduni nani, maisha na uchumi inafanana hapa Afrika. Sawa? Ametumika sana nchi za huko, hasa katika kufungua makanisa sehemu mapya ambapo unahitaji uinjilisti sana. Ametumika. Niseme tu kwa sifa zake, alienda katika sehemu zingine wewe na mimi tungeogopa kwenda, kati ya watu wenye vita, kati ya watu ambao wanaingia na wanabomoa, wanaiba, majambazi. Alipoenda huko vijijini sehemu mbaya sana, majambazi walifanya ukatili wao mara nyingi sana katika nyumba yake, tena mara nyingi na tena na tena na tena, mara nyingi sana, akaduma akabaki, wala hakukimbia, aliendelea tu kufanya kazi ya Mungu. Ingawa walikuja waliiba sana, waliwatishia sana yeye na mke wake na watoto wake, watishia sana, ukatili mkubwa sana, lakini alidumu katika kazi. Ni ushuhuda wake huyu mwandishi. Na katika hizo huduma alipata changamoto kwamba yeye anakuja na hubiri na pengine ameleta kanisa mpya. Ndio changamoto za mwinjilisti. Unaenda sehemu mpya, unaleta kanisa mpya, watu hawajafahamu hili kanisa ni nini na nini. Fanya hivyo. Amekabiliana na changamoto kama hizo. Na Inanikumbusha mimi pia huko Mbeya, mkoa wa Mbeya, kabla haija anzishwa mkoa wa Songwe, niliishi huku Ivuna miaka 8. Ndipo alipo saizi mchungaji Patrick. Na tulifungua kazi mpya. Na shida hiyo hiyo tulipambana nayo. Walishindwa kutuelewa, yani waliogopa, pengine watu wenye moyo mzuri tu walitaka wasimame katika kanisa waliozoea, labda kanisa la Roma. Mara nyingi sana makanisa la Roma au nini. Kipindi mwaka huo tulipoingia pale Ivuna, mwinjilisti wa Msabato pia aliingia pale Roma, nani kijiji hicho Ivuna. Kwa hiyo watu walikuwa wana maswali mengi. Sasa huyo Msabato anasema tuabudu nani Jumamosi, na wewe unasemaje? Tukaanza kuongea. Huyo bibi kizee bila shaka alikuwa na maana nzuri, anataka ajue kweli, anataka mtu amuongoze ajue kweli, asichanganywe hivi na hivi na hivi na hivi. Tutawezaje kujua ukweli? Fikiria wewe ni mwinjilisti, umepeleka huduma mpya kijijini huko ambako wanakushangaa, hawataki wewe ulete habari mpya, hawataki wewe ulete kanisa. Wanasema utatudanganya wewe, Yani wanaeneza tu habari zisizo, wanakusemea vibaya kwa sababu wanaogopa unaleta habari gani. Yohana 14 mstari wa 6 anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Turudie tena nilichosisitiza mwanzoni, tunataka upate neno la Mungu, maji ya uzima. Neno la Mungu ni pana zaidi ya wino na karatasi. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Sura ya kwanza Yohana inatufundisha kwamba Yesu ni neno. Neno ni Yesu. Yesu ni nuru. Yesu ni neno mwenyewe, nafsi yake. Kweli, pamoja na maneno aliyosema ambayo yameandikwa humo, lakini pia vitendo vyake, miujiza yake, utakatifu wake, ukamilifu wake. Yesu ni neno. Kwa hiyo kusudi letu, kusudi la mwandishi wa vitabu, kusudi la sisi kutafsiri kwa Kiswahili na kusambaza na kukupatia vitabu, kuleta semina hii na kurekodi semina hii, kusudi lote ni kwamba tumtambulishe Yesu. Hatuna haja ya siasa, vyama vya makanisa, madhehebu. Madhehebu sio mbaya, lakini hatuna mashindano. Hatuna mashindano, hatuna shida ya jina letu kama jina. Kusudi kabisa la msingi ni kwamba mjue Yesu. Ninaamini kabisa kwa wanafunzi wetu ndio kusudi lililowaleta hapa. Kama hapa hapa katika semina, au wewe unasikiliza tu katika recording kwamba umejiunga na masomo haya pote pale ulipo. Tunaamini kabisa kwamba kusudi lako ni kumjua Yesu. Kama kusudi ni cheti tu na nini, hautaridhika. Hautaridhika. Katika vitabu vyetu, katika mafunzo yetu, tukifundisha chochote ambacho kinaenda nje na habari za Yesu, kinaenda nje na habari za Agano Jipya, Mungu atusaidie. Wala usifuate, wala usisikilize. Amen. Kusudi letu ni kufanya akili zetu zichochewe ili tumjue Yesu kiroho, sio tu akilini, kiroho. Ya tufungue kwa Matendo 17. Matendo 17. Ndio tuna mfano mzuri. Usiulize sana namna gani tutaujua ukweli.
Kwamba unaniangalia mimi kama mwanadamu au unamwangalia kama padre ama shahidi wa Yehova au wa Sabato au wa Pentekoste, au wa Anglikana au wa kina nani? Hapana. Tumwone Yesu. Tuchunguze na maandiko. Wewe peke yako sawa, kutumia vitabu sawa, kutumia Biblia, lakini pia ukiwa katika maombi umwombe Roho Mtakatifu akuongoze, uchunguze maandiko, ufanye kiushirika, ushiriki na watu wengine, wanafunzi wengine wa Maji ya Uzima na wengineo, katika semina na popote pale, katika kanisa na hata mitaani. Wewe ufanye nini? Ushiriki na watu kuchunguza maandiko, ujue ukweli uko wapi, kwa sababu siri ni hapa. Mimi naweza nikafafanua, mwandishi anaweza kufafanua, lakini tusipobaki katika msingi huu tutapotea. Mathayo 17 mstari wa 10, Paulo na Sila walipokuwa huko Beroya, mara hao ndugu wakawatuma Paulo na Sila usiku hadi Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa viwango gani viliwafanya kuwa tofauti? Viwango vya juu kuliko wale wa Thesalonike. Walipokea lile neno kwa hamu kuu, tunakumbuka mwenye kiu, mwenye njaa, kwa hamu kuu wakayachunguza maandiko kila siku ili waone kama mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, wakiwemo wanawake wa Kigiriki wenye cheo na wanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwe kama hao wa Beroya. Amina. Tuchunguze maandiko ya kusudi, ndio kusudi. Tujifunze tu hapo, ndio ukweli huu tuongoze, sio majina ya madhehebu, sio majina ya nini. Huku usiogope, usiwe na hofu. Unaposikia habari za neno la Mungu usiwe na hofu, kwa sababu msingi wako ni hapa. Yeye akienda tofauti, unaachana naye. Akikupeleka kufahamu zaidi ndani, unaambatana naye. Amen. Kabla sijaendelea na somo letu la kwanza, niruhusu maswali. Niruhusu maswali. Nyosha mkono haraka haraka. Maswali juu ya masomo yetu ya Maji ya Uzima, na chochote tulichojifunza katika neno tayari. Tunataka kila wakati tunapofundisha mkumbuke kwamba hapa ni darasa, sawa? Sio ibada ya kawaida kwa mhubiri tunasema muda wote kile kitu ni yeye. Hapana, tunasaidiana maswali. Andika maswali, usiogope. Yaani wakati tunajifunza, ukiwaza chochote, ukiuliza kidogo, andika haraka, uwe tayari kuuliza maswali. Tutaweka nafasi nzuri sana ya kutosha sana. Tunapenda sana mijadiliano, ndio njia nzuri ya kujifunza. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi swali langu ni nimemsikiliza mtumishi alipokuwa akiongea kwamba ukisikia chochote ambacho hakitoki katika Agano Jipya basi tu tukikatae. Sasa swali langu labda nimepata wasiwasi tu kwamba labda je, Agano la Kale halifai katika mafundisho au halihusiki? Labda ni ndio swali langu hilo.
Sawa kabisa. Je, Agano la Kale halifai? Niweka sisitizo pale katika maneno ya Yesu na Agano Jipya, sikusema Agano la Kale. Tunasaidiana. Amen. Mtu yoyote, karibuni. Mwenye jibu, ni wazo haraka, kifupi, tutaenda kufafanua zaidi baadaye bila shaka. Karibu, lakini mwenye jibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka nikifikiria jambo hili na kumbuka mistari ambayo ipo katika Waebrania. Waebrania inasema kwamba agano hili jipya ni bora kuliko lile la kale, na kwamba lile la kale ni limekuwa kuukuu na ni karibu kutoweka, inasema.
Kale.
Ila pia katika Warumi Paulo alisema kwamba haya yameandikwa kwa kutufundisha sisi. Kwa hiyo sio kwamba Agano la Kale halifai, bado tuko nalo, tunalisoma, ni kutufundisha sisi. Ni sehemu nzuri ya kujifunza kama historia, sehemu nzuri ya kujifunza kuhusu Mungu alivyo, sehemu nzuri kujifunza mambo mengi. Tunaona hata unabii kuhusu Yesu Kristo. Lakini kama kanuni za maisha au za ibada au za kusema kwamba hivi ndivyo tunavyoishi, hasa hasa inatakiwa kwamba tuangalie Agano Jipya, kwa sababu agano ni nini? Agano ni tunapokuwa na mapatano, kwamba Mungu amepatana na wana wa Israeli siku zile, ilikuwa Agano la Kale, sheria ya Musa. Na pia Mungu alifanya agano na Ibrahimu na Nuhu. Sawa? Kwa hivi vote Mungu aliwaambia mimi nitafanya hivi na nyie mtafanya hivi. Kwa kuna pande zote mbili, binadamu na Mungu. Na sasa hivi tunaishi katika mapatano au agano jipya, kwamba Mungu anasema kwamba mimi nitafanya hivi. Ametoa mwanaye pekee Yesu Kristo kwa ajili yetu, na anasema kwamba sisi kwa upande wetu ni kumwamini na kumfuata.
Amen. Kwa nini nimesema Agano la Kale, sikusema Agano la nani, nimesema Agano Jipya sio Agano la Kale? Kama nilivyosema, sio kwamba Agano la Kale halifai. Inafaa, ni funzo, ni historia, ni msingi. Lakini nilikuwa nasema habari za jinsi ya kuishi. Hatuwezi kwenda katika Agano la Kale, tunarudi nyuma. Tutambue kwamba kuna mifumo miwili tofauti. Yesu alileta mfumo mpya. Amen. Yesu alileta mfumo mpya. Maneno yake na kuanzisha kanisa hayakuwepo katika Agano la Kale. Baada ya msalaba na ufufuo wa Yesu na kanisa kuanzishwa na ujio wa Roho Mtakatifu, tuna nguvu zingine mpya na pia tuna agano, mapatano mapya. Watu wengi wanapotea hata katika ibada zao, hata katika mafunzo yao, msimamo kwa mfano kwamba je, mwanamke anastahili kuwa mchungaji na kiongozi wa kanisa? Tunatumia mfumo gani wa muziki? Vitu vingi tunajifunza katika Agano Jipya. Tukienda kuchukua mfano wa manabii wa Agano la Kale, watu wengine Daudi aliyofanya katika Agano la Kale, nasema yeye aliruka, aliimba. Kwa nini tusiruke na kuimba? Haya, je, tuchukue upanga tunaenda kuwaua watu? Aliagizwa na Mungu. Kwa hiyo kuna mfumo tofauti na Agano la Kale. Hatufanyi Agano Jipya. Ibada, hatujaleta kondoo hapa na kuchinja kondoo. Vitu vingi vimebadilika. Kwa hiyo lazima tuwe makini, tujifunze historia msingi, lakini hatuwezi kufuata mfumo wa maisha kama ilivyokuwa katika Agano la Kale. Tutachanganya, yaani tutashindwa kutimiza vizuri Agano Jipya kwa sababu bado tunachambua yale ya Agano la Kale kwa kifupi. Amina. Nashukuru muda umeenda,